Katika jambo ambalo tumeliacha kabla ya kuendelea mambo mengine ya kimaajabu, katika jambo ambalo tumeliacha pia tumeacha siasa. Amezungumza siasa. Wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na wanafunzi kuhusiana na kujishughulisha na mambo ya siasa? Akawa mtu kazi yake kuzungumzia siasa kwenye membari au kazi yake kwenye magazeti ya siasa. Wanasemaje wanawachuoni? Hebu weka kwanza, kwa hiyo kazungumza siasa, maana sisi tulikuwa tunamsingizia. Nao, hebu weka.
Watu wasije wakafikiria kwamba tutasahau yaliyofanyika katika siku za uchaguzi, lakini tunaona yanakwenda kufutika taratibu, na hili jambo hatuwezi kuliwacha kulisemea. Kila mwenye haki yake apewe. Hatujapata kuwahi kuwa na rais, hatujawahi kuwa na mtawala katika nchi yetu ambaye anatupa matumaini mazuri katika vifua vyetu kuliko rais huyu aliyeingia kwa aina mbaya kuliko marais wote waliopita kwa nyuma.
Haya, basi inatosha.
Ni wajibu kwetu sisi.
Inatosha. Yaani huyu anasifu, anaponda, anasifu. Yaani mtihani. Sasa ndio maana mashehe East Africa nzima wakaona kuache tu. Sababu hatujui wewe unasifu unaponda. Hilo ndio tatizo. Sasa wanachuoni wa kisalafi wanahimizaje wanafunzi kuhusiana na masala kama haya ya siasa ambayo ni matukio mengine ya kweli ya kisiasa, wanahimizaje wanafunzi? Anasema Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wa antum fi hadha alwaqti, na nyinyi katika wakati huu, wa fi hadha aljawi, na katika hewa hii, anga hili, ahwaju ma takununa ila an-nasihati al-mukarrara, mnahitajia zaidi muwe mnapewa nasaha zenye kufanya zenye kujikariri, hususan katika wakati huu. Lidhalika nukarriru lakum an-nasihata, kwa ajili hiyo tunakariri kwenu nyinyi nasaha, antatathabatu fi hadha alwaqti, muthibiti kweli kweli katika wakati huu, yani muthibiti katika manhaji ya salaf, muthibiti katika haki. Watatarayathu, na mfanye mambo kwa busara. Wala tastajilu, wala msikurupuke, msifanye haraka katika kuendea mambo. Wa antasrifu himamakum wa an tushghilu awqatakum fi tahsil, na muzipeleke hima zenu zote na mshughulishe wakati wenu wote katika kusoma. Haya ndio ambayo yanasemwa na viongozi na wale aima wa salaf. Anasema akaelezea at-tahsila at-tahsila at-tahsila, jilazimisheni na kusoma, jilazimisheni na kusoma, jilazimisheni na kusoma. Haya ndio tunaohimizwa na maimam na aima wa dawa salafia. Akasema shekhe, lisiyasati arbabuha, siasa ina watu wake. Sasa wewe unataka uwe shekhe, unataka katibu uwe mwanasiasa. Kama unataka mwanasiasa katafute fomu gombanie tukujue wewe mwanasiasa. Lakini kama unataka ushekhe, basi Sheikh Muhammad Aman al-Jami anasema lisiyasati arbabuha, siasa ina watu wake. Walilmuhafadhati ala al-amni ashabuha, na kuhifadhi amani ya nchi pia vile vile kuna watu wake ndio wanaohifadhi. Akasema walakin antum, lakini nyinyi, wajibukum, wajibu wenu nyinyi, alishtighalu bitahsil, ni kushughulika katika swala la kusoma. La tazidu sharra ala sharrin, msizidishe shari juu ya shari. Yalopita yashapita, msizidishe shari juu ya nini? Ya shari. Bid'awati annakum turiduna taf'alu khaira, kwa madai kwamba nyinyi mnataka mfanye khairi. La, hapana. Sheikh anasema wa in insaraftum ila at-tahsil, wa in insaraftum ila tahsil al-ilmi fa'altum khairan kathira, na mkielekea katika kutafuta elimu mtakuwa mmefanya khairi iliyokuwa nyingi. Fi anfusikum wa fi mujtama'ikum, katika nafsi zenu na katika jamii zenu. Haya ndio yanohimizwa na wanawachuoni, watu waache mambo ya siasa. Haya mambo ya siasa yana wenyewe, watu waelekee katika yale mambo ambayo ya elimu ambayo yatanufaisha wao na jamii yao. Akasema wa in taraktumul ishtighala bil ilm, mukiacha kujishughulisha na elimu, wa allaqtum anfusakum bihadhihi alhawadith, mukajiambatanisha nafsi zenu kwa haya matukio yanayotokezea, walfitan, na hizi fitna, bitaaliki, kwa kuweka taaliki au kwa kuzungumza katika membari kama hivi uonekane na we umelizungumza, lazima tuseme haki, lazima isemwe kama hivi. Anasema basi, anasema watahlil fi za'mikum, na kusolvu, yani tahlil siasa, yani wale wachambuzi wa kisiasa wale wanaotatua matatizo ya kisiasa kwa madai yenu, Anasema aina lakum at-tahlil, wapi na nyinyi kutatua mambo ya kisiasa? Wapi utaweza kuyatatua mambo ya kisiasa? Hal tastati'u, hapa Sheikh anasema hivyo, lakini hal tastati'una an tuhallilu alhawaditha, hivi nyinyi mnaweza kuyarekebisha haya matukio? La, ismahu li, hawezekani, nisameheni kwa kukwambieni maneno haya, hamwezi kuyarekebisha haya matukio. Tahlilu alhawadith, Sheikh anasema kuyarekebisha haya ambayo yanayotoka, kuyachambua haya mambo ya kisiasa na kuyarekebisha. Wal umuri siyasiya, na haya mambo ya kisiasa, anasema fi mustawa ghairi mustawakum, ipo katika daraja iliyokuwa sio daraja yenu. Sheikh anasema wanafunzi kujiingiza katika masala ya siasa ni daraja ambayo sio daraja yao. Lam tablughu wa lam tanḍaju, bado hamjafikia wala hamjapea. Kwa hiyo kuwa makini kijana, ili jambo bado hujafikia wala hujapea, ili haya mambo ya kisiasa bado hujafika level ya kuzungumza siasa na kuwazungumzia watu siasa kwenye misikiti. Anasema antum auladi, Sheikh anasema nyinyi ni watoto wangu, usarihukum, na kuambieni wazi kabisa kwamba hamjafikia. Lastum ahlan litahlili almasail, nyinyi hamustahiki kuyatatua yale mambo, walqadaya asiyasiya, na zile kadhia za nini za kisiasa hamustahiki nyie. Fauqa mustawakum, hayo mambo yako juu ya daraja yenu. Alaqilu man arafa qadra, mwenye akili ni yule ambaye anajua kiwango cha nafsi yake. Jambo ambalo halikuhusu nyamaza kimya, usiliseme. Kama ulikuwa na furaha yako ya kuachiwa waumini, maneno mingi hapo ya kusema na furaha ziko nyingi na kuna lugha nyingi za kuyatumia bila ya kuyagusa mambo ya kisiasa, bila ya kukosoa viongozi katika manhaji. Akasema wajibukum, wajibu wenu, alinsiraf ila tahsil, ni kuelekea katika kusoma, wadirasa, na kusoma, maa ihtirami ulamaikum, pamoja na kuwaheshimu wanachuoni wenu. Hata yufata yeye ndio kaenda kumtukana Shirabi. Wanachuoni wanasema ma ihtiram ulamaikum, pamoja na kuwaheshimu wanachuoni wenu, wa taqdirihim, na kuwapa nafasi, walistifada minhum, vile vile na kutafuta kuchukua faida kwa wao. Anasema indakum fil idhaa, mnayo nyinyi katika redio madaris haya, mna madrasa mbalimbali ambazo ziko haya. Nakusudia wadhu wa Saudia kwamba ziko madaris watu wanasoma mbalimbali. Nurun ala dar, kuna nurun ala dar, majalisul ulama, idhaatul Quran, hizi zote amezitaja. Wanafunzi washughulikie mambo haya, sio kujiingiza katika masala nini ya siasa kama alivyofanya. Anasema istafidu min hadhihi almadaris annatiqa, chukueni faida katika hizi madrasa ambazo zinazungumza, maa dirasatikum, pamoja na yale masomo yenu, wama taqrauna fi suhuf, na yale ambayo mnayasoma katika magazeti. Wa in qara'tum akhbara siyasiya, na kama mtasoma habari za siasa, ihfadhu, basi hifadhini, niekeni, someni, ekeni pembeni. Wa in shi'tum khudhu al'adada, na mkitaka chukueni idadi ya hayo mambo. Ihfadhu indakum, ile idadi hifadhini kwenu nyinyi, hatta tambaju, mpaka mpee, kisha pea basi. Fima ba'd, baadaye. Anasema taudu ilaihim, tarejea hayo mambo. Amma alana, ama hivi sasa, kaunukum tushghiluna anfusakum bitaliqati as-siyasiyati, kuwa nyinyi mnazishughulisha nafsi zenu na kufanya taaliki ya mambo ya kisiasa, wal khawdhi fi alqadaya as-siyasiyya, na kujiingiza kuzungumza yale kadhia za kisiasa, as-sa'ba, zilizokuwa ngumu, allati fawqa taqatikum, ambazo ziko juu ya uwezo wenu, tadhi'un lilwaqti, ni kupoteza wakati, umewapotezea watu wakati katika ile hutuba yako. Anasema wadukhulun fima madat, na kuingia katika mambo ambayo yashapita, watadakhul fima la yani, na kujiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu, hayahusu. Rubama yakulu la, huweza mtu akasema hapana, yaanina, ili jambo linatuhusu sisi, itakuwaje situhusu na jambo la Waislamu? Sheikh anasema lakin yaanikum bihasab, ukimtu akisema inatuhusu basi linakuhusu hilo kwa kuangalia hivyo, yani kwa namna hivyo unavyoona wewe ndio inakuhusu.
Bihasabi ilmika, kwa kuangalia kwa mnasaba wa hiyo elimu yako, wewe ndio utaona haya mambo ya kisiasa na kuhusu. Wa maqdiratika, na ule uwezo wako. Anasema faltuhsinu dhanna liman huwa a'lamu minka, basi kuwa na dhana nzuri kwa yule ambaye anajua zaidi yako, ambaye ni nani? Mwanachuoni. Anatuambia sisi wanafunzi tusijiingize katika haya masala ya kisiasa. Faltuhsinu dhanna liman huwa a'lamu minka, basi ifanye vizuri dhana yako yule aliyokuwa mjuzi zaidi yako wewe. Wa akbaru minka, na yule ambaye ni mkubwa zaidi kuliko wewe, sinnan, kiumri. Wa aktharu minka tajruba, na mtu ambaye ana tajriba iliyokuwa kubwa katika hayo mambo, ameona mambo ya siasa kujiingiza wanafunzi ni mambo ambayo hayafai. Da'u al-umura wal qadaya as-sa'ba lahum, acheni haya mambo na kadhia zilizokuwa ngumu kwa wao wanasiasa wenyewe. Wahasilu al-ilma, na nyinyi tafuteni elimu. Wabillahi at-tawfiq wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad. Hizi ni nasaha ambazo tumezitoa kwa vijana wetu wa kisalafi, waache mambo ya makhatibu kama hawa wa kuzungumza siasa kwenye mamembari, bali washughulikie katika masala ya kusoma, sababu ndio masala ambayo yatawaletea wao khairi. Bali vile vile tumemaliza na kadhaya zake. Yeye manake ana matatizo sana, ana matatizo sana. Yaani ukimwangalia huku na ukimwangalia huku, yani kila sehemu unapomwangalia unakuta mitihani. Bali kila tukimwangalia sehemu mitihani. Haya, vile vile katika matatizo na katika majanga ambayo yameonekana kwa huyu kijana, amependa wa msikiti wa Kishki pia. Sasa tunataka tuweke wazi huyo muelewe huyu kijana asikughurini kwa maneno. Amepita kule kwa msikiti wa Kishki. Amepita kule kwa msikiti wa Kishki na akamsifu Kishki kule tayari hapo, na akasifu pia vile vile wale watu ambao hata akida zao hawazijui, wale watu wa midaha wale pia akawasifu. Yani huyu ndio salafi tayari hapo. Yani yeye, yani sehemu ukimpa azungumze, umemkosha yeye, anamwaga tu tayari. Sasa hebu tusikilize hiyo ya Sheikh Kishki alipokaribishwa.
Kuna watu hawapendi wanavyozungumza Sheikh Kishki, hajifanya na mbwembwe sana ya nani, umeelewa? Wengine wanapenda, wanavutika machozi na watu. Ndio tuko hivyo binadamu. Sasa mapungufu ya binadamu, mapungufu ya mashehe zetu yako mengi sana. Shekhe katamka kalima moja muhimu ya mashehe, waachiwe mashehe, wayamalize kiushehe ushehe, wavutane, wasuguane, wakamatane, wapindane. Iko siku wakikaa kwenye meza kiushehe kweli na wakimtanguliza Allah, billahi alaikum, yanakwisha, yanakwisha kabisa. Kiwa watu.
Haya ndio aliyozungumza kwa Sheikh Kishki yule wa Dar es Salaam. Sasa jamani, Kishki si ndio yule alikuwa anasema ukiambiwa madhehebu yako nini jamani, wewe sema watu wenzake Uislamu, si ndio huyo alikuwa anasema huwa samakumul muslimin, sio yeye ndio alikuiteni Waislamu, ndio huyu. Sasa yeye alikuwa yuko naye kule, na ndio hivyo akasema kuna wengine hawa wanachukia, wengine nini, haya kayafanya huko. Sasa huyu ndo mtu wa kutushughulisha sie, huyu ndo mtu wa kutafsiria huku usalafi wa sawa na usalafi uliokuwa si sawa. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa ajifunze manhaju salaf, ajue vipi masalafi, ajue kwamba kuna tamayuz katika manhaju salaf. Lazima apambanuke kati ya watu wa haki na watu wa batil. Lazima watu wa haki waonekane na lazima watu wa batil wabainishe, na masala ya hijran ahli bid'a yapo. Sasa wewe sijui ilikuwaje akapita pita kule. Mengine vile vile ya maajabu aliyoyafanya huko huko, sijui akawaona vilemba pale tablighi, katika kuzungumza kwake akaona tablighi wako hapo pale, akapita vile vile kwa tablighi huko akawasifu. Wanasemaje sifu wake kwa tablighi?
Mfano mwingine, tuna watu wa tablighi humu mitaani. Uislamu unahitajia watu wa sampuli ile. Mimi kama mimi ukiniambia nipite mitaani nirande humo mmoja baada ya mmoja kumpiga dawa mpaka ukamleta msikitini, kwangu pengine ni ngumu. Lakini niletee hapa, niambie shekhe huyu hapa mmemtoa mtaani, mmemleta mbele yako, msomeshe, uone nitamfanyaje. Iko hivyo, tunahitajiana katika kila, yani kila mmoja anamhitajia mwenzake.
Haya mmeona haya aliyosikia huyu kweli huyu wa kutuacha sisi, yani sisi tumsikilize yeye ndo atutafsirie usalafi uliokuwa sawa huyu. Yani watu wa tablighi unahitajia umma, unaohitajia watu wa tablighi. Sasa hatuwezi kubishana na yeye kwamba mimi nikisema watu hawahitajii, yeye akisema anahitajia, itabidi tutaweka watu katika mataa. Mimi nataka nisome kauli za wanachuoni kuhusiana na jamaa tablighi ili mpate mfahamu tu hii manhaji. Hizi manhaji tutazungumza yani za ikhtisari manhaji.
Naam. Sheikh Abdurrazzaq Afifi katika fatawa yake na rasail zake anasema kuhusiana na hawa jamaa wa tablighi ambao yeye huyu kijana anatuambia ni umma ambao unafanya nini? Unahitajia hawa watu. Yaani ukiwa unasema hapo kama huwasifu tablighi, sijui tukuelewe vipi? Au atatuletea, atakuja hapa atatuletea clip nyingine nitakuwa sema vibaya tablighi. Hapo usichanganye. Wewe umekwenda sehemu ukawasifu matablighi na ukasema umma unawahitajia matablighi. Wewe hukuziona kauli za wanachuoni na hujui kama kuwasifu pale ni kuwatukuza matablighi na kufurahi na matablighi na kuendelea katika ile bidaa yao. Sasa hii nyingine ukija wewe nimesema vibaya, pale kwa nini usiseme? Sasa wanachuoni wanasemaje? Sheikh Abdul Razzaq Al-Afifi anasema alwaqi' uhalisia annahum hawa yani firqat at-tabligh, yani hili kundi la tablighi mubtada'a, ni kundi ambalo limefanya nini? Limezushwa. Hili ni kundi la kibidaa. Sasa wewe utalisifu vipi na kusema watu wanalihitajia hili kundi? Anasema wa khurujuhum, na kutoka kwao, laisa fi sabilillah, sio katika njia ya Allah. Wanawachuoni wanatuambia hivyo. Wewe unatuambia umma unawahitajia. Walakinahu fi sabili Ilyas, lakini hiyo ni katika njia ya Ilyas. Huyu Sheikh Abdul Razzaq Afifi anasema hivyo. Akasema tena vile vile katika hicho hicho kitabu anasema ana a'rifu tabligha, mimi najua tablighi min zamani qadim, tangu na tangu na wafahamu tablighi. Wa humul mubtadi'ah, hawa ni wazushi, fi ayi makani, katika sehemu yoyote ni wazushi. Ndio tabia, kwa sababu pale ndio wakuta tablighi wa kisunna. Sheikh anasema wazushi au sehemu yoyote ni wazushi. Tayari hum fi Misra, wao wapo katika Misri, wa Amerika na Marekani, wa Saudia na wa Saudia, hawa walikuwa matablighi wa Saudia. Sheikh anasema wote wazushi. Wa kulluhum murtabituna bi shuyukhihim Ilyas, na wote hawa wameshikamana na mashekhe wao ambao shekhe wao nani? Wameshikamana na shekhe wao ambao ni Ilyas. Hawa wote wa kulluhum murtabituna bi shaykhihim Ilyas, hawa wote wameshikamana na shekhe wao nani? Ilyas, Muhammad Ilyas. Haya ni maneno ambayo wanasema wanawachuoni, wala wanawachuoni hawajasema umma unafanya nini? Unawahitajia. Bali vile vile Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad aliulizwa kuhusiana na tablighi, akasema jamaatu tabligh, hili kundi la tablighi, indahum umurun munkara, kuna mambo yanayopingwa, mambo ya kiovu yapo yanayopingwa. Wa muassisuna hum min ahli albid'a, na waloliasisi hili kundi ni katika watu wa bid'a. Wa min ahli turuqi sufia, na ni katika watu wa zile njia za kisufi. Wa min almunharifina fil aqida, na ni katika watu ambao wamepinda katika aqida. Fahiya bid'atun muhdatha, basi hii tablighi ni katika wazushi ambao ni katika bid'a iliyozushwa. Hii katika amezungumza Sheikh Abdul katika Al-Fatawa Al-Muhimma fi Tafsir al-Umma. Sasa hawa ndo wanawachuoni wanaposema, wewe unakaa pale mbele na unasema hivyo, unasema kwamba hawa watu wa tablighi wana faida na umma unafanya nini? Unahitajia. Sheikh Fauzani aliulizwa kuhusiana na jamaa tablighi, akasema al-khuruju fi sabilillah laysa huwa al-khuruju alladhi ya'nunahu al-ana. Kutoka katika fi sabilillah sio hii khuruju wanasema tablighi fi sabilillah. Sheikh Saleh Al-Fauzan alipo katika al-Ajiba al-Mufida, al-khuruju fi sabilillah huwa al-khuruju lilghazwi, kutoka katika njia ya Allah ni katika kutoka kwa ajili ya kupigana vita. Almuhim haya mwisho haya almuhim mwisho akasema wal khuruju alladhi yushghilu an talabi alilmi amrun batil, na kutoka kwa ajili ya kufanya dawa, jambo ambalo linashughulisha mtu na kutafuta elimu ni jambo la batil. Lianna talaba alilmi faridha, sababu kutafuta elimu ni jambo la faradhi. Almuhim, kauli za wanawachuoni katika haya masala ambayo tunayasema yako wazi. Adhana tunaendelea. Haya. Kwa hiyo hilo jambo amelifanya vile vile. Alafu vile vile katika aliyosema vile vile alisema kwamba kila mtu ana umuhimu wake, sio? Katika dawa kila mtu ana umuhimu wake.
Kwa sababu watu wa Bible hawa mimi ukiniweka siwezi. Watu wa tablighi wao wanafanya dawa ambayo umma unawahitajia katika hilo. Yani yeye anajaribu an yajmaa baina dhabbi wan nun, anajaribu kukusanya baina ya wale wanaoishi nchi kavu na wanaoishi baharini. Tayari na yeye lengo lake ni faida tu, ikiwa inapatikana faida basi basi. Huu si msimamo wa sawa, na tunataka tuwatahadharishe vijana katika misimamo ya namna kama hii. Wanawachuoni wanakataza hata ile katika njia ya kumradi mtu wewe ukataja mema yake au mazuri yake. Yaani wewe una mradi alafu kwanza ukataja mazuri yake. Wanawachuoni hili pia wanalikataza. Ngoja tuoneshe kauli za wanachuoni katika hilo kwamba mpaka hili wewe unataka kuwaradi watu, basi wanakataza wanachuoni. Aliulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani vipi, maana anaweza akasema mimi sijakusudia hivyo huyo, maana ana talbisi nyingi. Anaweza mimi sijakusudia kama matablighi kwamba nawakubali, nimewasifu kwa kile walichokuwa nacho. Sasa tutakuuliza kuwasifu watu ambao wewe unaitakidi ni watu wa bid'a inafaa? Na kama una kauli zako nyingine unawaradi, alafu hizi unazisifu, tuambie ipi qaulun qadim na ipi qaulun jadid ili tujue. Alafu na ipi ina nguvu kwako wewe, kwa sababu wakati mwingine qaulun qadim ndio inawezekana, alqaulul qadim inawezekana ndio ikawa ina nguvu wakati mwingine. Kwa hiyo tuambie ipi ambayo ina nguvu kwako wewe. Sasa huu mchezo wa kudai watu kutaja taja mema ya watu, kutaja taja mema ya watu, huu sio katika manhaju salaf. Hii manhaji sijui imepatikana wapi, ambayo wanawachuoni wanaiandika katika vitabu kama ni manhajul muwazanat, kwamba mtu huwezi kumpiga radi mpaka umtajie mema yake, au kama hivi kuwasifu wale watu kutokana na waliokuwa nayo. Haya yote ni kutaja katika mema yao watu wa bid'a ambayo hayastahili kutajwa. Anasema hal yalzamuna dhikru mahasin man nuhadhiru minhum, je, inatulazimisha sisi kutaja yale mazuri ya yule ambaye tunamtahadharisha? Sheikh Saleh Al-Fauzani anauliza. Tizama ile kadhia ya pale unamtahadharisha kutaja mazuri, je, ni lazima? Sikwambii kwamba wewe umetaja umewasifu tu wala hujafanya nini, hujawatahadharisha. Maana yake ndio shari iliyokuwa kubwa. Anasema Sheikh Fauzani hii katika Al-Ajwibatu Al-Mufida, anasema idha dhakarta mahasinahum, utakapowataja mambo yao mazuri, famaanahu anta da'auta littibaihim, maana yake wewe umelingania kuwafuatwa hao. Ikiwa kama utataja mazuri yake, maana yake wewe unalingania watu wafanye nini? Wafuate. Wewe unasema tablighi wanahitajika katika jamii, sanifahamu, ina maana yake watu wanafanya nini? Wafuate tablighi, wafanye ile kazi ambayo inanufaisha jamii. Anasema la, Sheikh Fauzani anasema hapana, la tudhkaru mahasinuhum, mema yao hayatajwi. Udhkuru alkhata'a alladhi hum alayhi faqat, taja kosa lile ambalo wako nalo basi. Li'annahu laysa mawkulan ilayka, wewe hujawakilishwa, kwa sababu wewe hujawakilisha an tuzakkia wad'ahum, kufanya tazkia ile hali yao. Anta mawkulun ilayka, wewe umewakilishwa bayanu alkhata'i alladhi indahum, kubainisha lile kosa ambalo lipo kwa wao, min ajli an yatubu minhu, kwa ajili wao watubie. Kwa hiyo wewe baada ya ile katika siku ile, baada ya kuzungumza kwamba hawa matablighi wana faida, ulikuwa utahadharishe wapate watubie wale matablighi, wasijione kwamba wana faida katika nini, katika jamii. Wa min ajli an yuhadhirahu ghayruhum, na kwa ajili wale wengine watahadhari nao. Sasa wewe unasema watu wanawatajia katika jamii, mtihani atasema mimi siyataki haya makundi. Sasa huyataki alafu unayasifu, mbona hatukuelewi? Mbona ni mambo ambayo yana tanakudhat, mbona kuna kugongana? Wal khata'u alladhi hum alayhi. Na sasa anaelezea ule wema ambao waliosema watu tablighi wanahitajiwa, jamii inahitajia ilikosa vipi, au makosa ambayo wanafanya watu wa bid'a, ipi mizani ya Ahlus Sunna kwa haya wema mema ambayo wanafanya watu wa bid'a? Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan, wal khata'u alladhi hum alayhi, na yale makosa ambayo wako nayo, rubama yadhhabu bihasanatihim kulliha, huenda yale makosa yakaondoka na mema yao yote. In kana kufran au shirka, ikiwa ni kufuru au nini, ushirikina. Wako watablighi wengine wafanya ushirikina, makuburiyun, wako watablighi wengine masufi na wengine wengine. Sasa haya mema wanayofanya yanafanya nini? Yanaondoka yote kwa sababu ya ushirikina wanaofanya. Anasema Sheikh, wa rubbama yarjahu ala hasanatihim, Na wakati mwingine inawezekana yakapata nguvu dhidi ya yale mema yao, yale maovu yakawa yana nguvu kuliko yale mema. Warubama takunu hasanatin fi nadhrika, na wakati mwingine inawezekana yakawa ni mema kwa mtizamo wako, kama mtizamo wa huyu kijana wanahitajika, lakini anasema walaysat hasanatin inda Allah, sio mema mbele ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo cha msingi sio sawa ule aliyofanya, na sio manhaji ya salafi ile aliyoifanya kule. Sheikh alitia taaliq katika al-Ajiba al-Mufida Abu Furaihan anasema fi dhikri mahasini al-mubtadi'i, katika kutaja mazuri ya watu wa bid'a, taghrirun binnas, ni kuwadanganya watu, kuwaghuri watu, manake wale watu hawakubali wale watu wa bid'a. Wa in dhakarta masawiahum, hata kama utataja nini, wa in dhakarta masawiahu, hata kama utataja mambo yake mabaya, liannahum lan yanzuru ila almasawi, kwa sababu wao hawaangalii wale watu. Ukishatahadharisha na tablighi halafu ukaonaja mema, watu hawataangalia maovu. Ma dumta annaka athnaita alayhi khaira, muda wa kuwa yule mzushi umemsifu kwa kheri. Walam yakun min manhaji salaf, wala haikuwa katika manhaji salaf. Anasema athanau ala ahli albid'i fi naqdi, kuwasifu watu wa bid'a katika kuwakosoa, sio katika tabia za wewe, sio wachilia mbali wewe ambao umewasifu tu wala hukuwakosoa. Akatoa mifano mingi. Tayari adhana, tusome adhana wakati wa adhana. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo aliyokuwa nayo huyu kijana, akawasifu matablighi pale na akawasifu, jaribu kusifu kila pande, maana yake anajaribu kusifu, ambayo hii sio manhaji ya salaf. Manhaji ya salaf mzushi anatahadharishwa na mtu wa sunna, watu ndio wanahimizwa washikamane nayo. Lakini tunamalizia katika hili kwa kauli ya Rafi' ibn Ashras rahimahullah. Hii imetajwa katika Sharh Ilal Tirmidhi. Anasema min uqubati alfasiqi almubtadi'i, katika adhabu ya mtu fasiki yule mzushi, alla tudhkara mahasinuhu, yasitajwe yale mema yake. Katika adhabu ukitaka kuwapa watu wa bid'a mafasik, yale mema yao usiwataje. Haya ndiyo maima wanaoyasema. Uko wapi wewe na manhaju salaf ya fata? Uko wapi wewe na manhaju salaf ewe kijana? Nafikiria katika hili tuliache, tuingie katika nukta ya mwisho. Huyu kijana huu adui anaofanyia Sheikh Rabi na wale walioshikamana na manhaji ya haki, anaufanya wote na kuwaingiza katika upotevu. Hivi sasa anaowapenda na waliokuwa rohoni ni nani? Hebu tumsikilize anasema anampenda huyu Kinyogoli, hebu mweke.
Nikimsikiza huyu nampenda, mathalan mtu anampenda Mazinge mathalan, kama mimi kwa mfano natoa mfano huo wazi, sijawahi kumwambia mwenyewe hichi kitu, lakini nasema leo hapa inshallah atanisikia. Katika watu hawa wahadhiri wa Biblia, katika mtu anaonikosha akanimaliza, yani mpaka nikimtizama naweza nikatoka chozi, si kwa sababu ya ndevu zake au ya anavyozungumza, vile ambavyo ana play part yake inavyotakiwa, na Mwenyezi Mungu amempa taufiki, ni Said Juma Kinyogoli.
Kwa hiyo huyu
Ni mtu mmoja ambaye
endelea mbele mtu mmoja.
kajaa katika moyo wangu kwa vile ambavyo anacheza katika pati yake, anaathiri ukitaka usitake.
Naam.
Wale Wakristo wenyewe bila ya shaka yoyote wakisikia siku kuna debate hayupo Said Juma Kinyogoli, naamini kwa sasa hivi Mazinge kishazeeka, akikuwepo Mazinge hawezi kutetemeka. Mnakubaliana na mimi nadhani katika hili.
Haya jamani, haya mashaka haya, alafu watu wana mashaka juu ya usalafi huyu kijana. Yaani haya makorokoro haya yote aliyokuwa nayo huyu wa kusimama na kufanya mwanzo na kufanya fujo hizo. Wewe mpenzi wako Saidi Kinyogoli, basi kaangane naye huko. Yumo rohoni kabisa anakukosha katika wazi wa Biblia. Sasa haya ndio aliyoyafanya. Sasa mtaona kwamba ndio maana watu wakawa hawamjibu. Kwa sababu wakimwangalia, wakimweka katika mizani, anayumba yumba, hiyo mizani yenyewe anayumba yumba ya manhaju salaf. Mara tablighi wasifu, au tukuulize wale watu ni watu wa sunna? Mawili utupe. Ima watu wa sunna alafu uje utubainishie. Na kama watu wa bid'a, inakuwaje mtu wa bid'a unamweka rohoni na anakukosha kama hivyo? Inakuwaje? Haya majibu tunayasubiri. Utueleze katika hilo. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kijana ambaye ndio maana tunasema watu wasihururike na maneno yake. Ni mtu ambaye Yuko mbali kabisa na hiyo manhaji ambayo anataka kuifanya, na hiyo manhaji anafanya kama anataka kuitetea, yuko mbali nayo. Lakini nataka kusema kwamba kwa wanafunzi, kuwahusia na kuisuia nafsi yangu, watu wajilazimishe katika kuisoma manhaji ya salaf na waishike manhaji ya salaf, na isiwe mtu anajinasibisha na manhaji salaf halafu ikawa matatizo kama haya. Alafu vile vile watu wapunguze porojo, watu wapunguze kusema kwamba kama huna la kusema basi nyamaza kimya, au zungumza kwa kadri yako, lakini usitake wewe katika majali ya siasa uzungumze, katika watu wa Biblia naye kule ukazungumze, katika watablighi nao uzungumze, muamsho ukazungumze. Yani we kila sehemu usitake watu wazungumze. Angalia manhaju salaf, wale watu ambao wameshikamana na manhaju salaf kuwa nao na uwe lazimiane na njia yao. Watu waliokuwa wako kinyume na manhaju salaf hawa wewe usiwe nao. Hii ndiyo manhaju salaf. Na mlango wa tahdhir wa kuhusiana na watu wa bid'a na mlango wa hijran ahli bid'a ni mlango ambao maarufu, mimi sitaki kusema kutokana na muda umeenda. Lakini hii sifa ndo alokuwa nayo huyu kijana, anapenda kuzungumza. Yaani huyu kijana kama utamweka akazungumza mbele za watu umemfurahisha kweli kweli. Na ili sio kama namzulia, maana sija akasema namzulia. Yeye mwenyewe amelisema ile, hebu weka.
Mtaweza mkienda huko mpaka mbali. Maanake na nimerithi ile bwabwaja, Waswahili tunaita kubwabwaja, kuzungumza sana. Hicho kitu iko hivyo. Mimi nasomesha asubuhi mpaka jioni kwa kuzungumza.
Haya.
Ahzab.
Sasa watu watamjibu mtu ambaye karisi babwaja. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.